Mwambie Mungu asante. Tunaingia kwenye maombi, mwambie Mungu asante. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Bwana, umetupa neema siku ya leo. Pokea utukufu na heshima, maana wewe peke yako wastahili duniani na mbinguni. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, pokea utukufu na heshima. Wewe ni Mungu peke.
Haleluya. Makutano, haleluya.
Amen.
Bado sijaona watu walio tayari kwa ajili ya kumsifu Mungu. Haleluya. Bado sijaona. Kwa Yesu hakuna mzee, wote ni vijana. Haleluya.
Amen.
Ninakupenda, ninakupenda, sina mwingine
Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Rumi 5 mstari wa 6 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa mkuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Amen. Tumekwisha kuandika hapa. Sasa inua kichwa chako. Tumesema neema ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu ambao humpelekea Mungu kumpelekea kupata kibali mbele zake. Kwa hiyo unapoongelea neema ni nini? Neema ni upendo. Ukisoma anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo neema ni kitu ambacho Mungu alikiachilia kwa mwanadamu, kwa kuwa Mungu alitupenda. Kwa hiyo kuna neema ambayo ameiachilia, kwamba sio kwamba tuna haki, sio kwamba tulikuwa tunafaa. Ndio maana ukisoma hapa anasema tulikosa, wote tulikuwa wenye dhambi, lakini tumehesabiwa neema bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yeye aaminie. Kwa hiyo pindi unapomwamini Yesu, pindi unapomwamini Mungu, iko neema ambayo utaipata kwake. Kwa hiyo neema ni kitu ambacho Mungu amekitoa bure kabisa kwa mwanadamu, ila kwa yeye aaminie. Na ndiyo hiyo inayoweza kukupa wewe kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema neema ni upendo. Kwa hiyo upendo usiokuwa na sababu, yani ni upendo tu, sio kwamba kuna kitu umefanya, hapana. Sio kwamba wewe ni mwema, hapana. Nasema wote tumehesabiwa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu alitoa gharama yeye mwenyewe. Kwa kuwa ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alitupenda hata kabla ya uasi, lakini baada ya dhambi sisi ndio tulipoteza nafasi. Baada ya kupoteza ile nafasi ndipo tukapungukiwa na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulipopungukiwa na neema, unakuta kuna namna ambavyo kuna ahadi ambazo Mungu alimwahidi mwanadamu, lakini ameshindwa kuzifikia. Ndio maana unajikuta unaishi maisha fulani, lakini sio mpango wa Mungu. Huyu anasema Mungu hakutaka mtu awe hivyo. Mungu alimuumba mtu kwa upendo, tena kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia mwanadamu, anakuangalia kama kitu cha thamani, na alitupenda kabisa. Ukisoma kwa kile kitabu cha Mwanzo 3 kwamba sisi ndio tuliopoteza hiyo nafasi, lakini kuna kitu kinaitwa neema ambacho Mungu alikiachilia juu ya mwanadamu. Kila unayemuona ameumbwa na Mungu na ipo neema juu yake, lakini sisi ndio tunaopoteza neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neema inaweza kumwezesha mwanadamu kulijua kusudi la Mungu. Kwa hiyo pindi unapomwamini, pindi unapokaa pamoja na Mungu, kuna kitu kinaitwa neema. Hiyo ndio itakayokuwezesha wewe kupata kulijua kusudi la Mungu. Pia neema ya Mungu ikishaachiliwa kwa mtu, hukusaidia kuachilia tumaini lililokwisha kupotea. Kwa hiyo unapoona Mungu anakuja kusema na wewe, jua nayo ni neema. Mwambie jirani yako ni neema. Hakuja gharamia chochote, lakini ni neema ya kwake mwenyewe. Anasema kwa jinsi hii imefunuliwa bure, kile kitabu cha Tito. Kwa hiyo yeye, ila kwa yeye ambaye atakayeamini. Kwa hiyo ukimwamini, anakuambia mimi ndimi njia ya uzima na kweli, ya kwamba ziko njia nyingi ambazo machoni kwa mwanadamu zinaonekana kama ni njema, lakini kumbe njia zinazoweza kukupeleka wapi? Upotevuni. Lakini ipo neema ya Mungu, anapoiachilia ukamwamini, hii neema inakusaidia bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia pia neema ya Mungu ikishaachiliwa kwa mtu huachilia au hukusaidia kukupa tumaini lililokwisha kupotea. Kwa hiyo neema ya mtu, neema ya Mungu inaweza kuwa juu ya mtu hata kama mtu huyu alikuwa hana matumaini juu ya jambo fulani, lakini ile neema ya Mungu ikishakuwa juu ya huyu mtu, hiyo yani anakuwa na tumaini, anakuwa na tumaini. Haiko mbali sana na somo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Isaya 65. Kitabu cha Isaya 65. Natafuta neno zuri hapa, na imani kuna maneno tutayapata. Isaya 65 mstari wa 17 mpaka wa 24, andika.
Isaya 65 mstari wa 17 mpaka wa 24. Isaya 65 mstari wa 17 mpaka wa 24. Anasema, kwa maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hawatakuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Anasema watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema neema inakuwezesha mwanadamu kulijua kusudi la Mungu. Pia neema ya Mungu ikishaachiliwa kwa mtu hurudisha tumaini lililokwisha kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema hichi kitabu cha Isaya 65 ule mstari wa 17. Tukasema neema ni kitu ambacho, au ni upendeleo kwa lugha nyingine, ni upendeleo au ni upendo ambao Mungu huachilia kwa mwanadamu. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu anaweza kuwa yuko katika maisha fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza kuishi maisha fulani. Nikakwambia jana kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa juu ya mtu. Kinyume cha neema ni laana tu. Kuna baraka, unakuta mtu anaishi miaka 100. Tumesoma hapa. Kuna mtu anasema watoto wenu hawatakufa wakiwa na siku chache. Nikakwambia mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ili aweze kuishi sawa na lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hiyo unakuta mwanadamu huyu akipungukiwa na neema, kuna vitu vinaweza kumtokea kwenye maisha yake ambavyo sio vya kawaida wala sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema ule mstari wa 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Tukasema kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha juu ya mtu, lakini ukisoma kile kitabu cha Mwanzo anasema neema imefunuliwa bure kwa wao waaminio. Kwa hiyo kutokuamini inaweza ikakupelekea wewe ukapishana na neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kutokuamini kwako. Lakini ukisha kumwamini yeye ni mwaminifu, anasema atakaa ndani yako na wewe ndani yake. Kwa hiyo ipo neema ambayo utaipata kwake, na ahadi ndio kama hizi. Hii ni ahadi ya Mungu. Anasema kwamba hapata kuwepo mwenye kulia tena, hapata kuwepo yule ambaye anasema hata watoto wenu wataishi wakiwa na miaka mingi. Kwa hiyo miaka 100 nikakwambia ni ahadi ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kuna familia zingine au kuna mtu mwingine anaweza kuwa anapungukiwa neema kwenye eneo fulani. Kwa nini? Ukiona hivyo kuna sababu iliyosababisha. Kuna mahali ambapo hapampi Mungu utukufu wewe kupata baraka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, huyu mtu ataishi sawa sawa na ahadi ya Mungu. Nimekwambia ni upendo kwa lugha nyingine, au upendeleo fulani ambao unakuwa juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitumie mfano huu. Kwa mfano hata rais wetu akisema mwenyewe, ukweli ni kwamba mimi binafsi sikuwahi kufikiria kwamba anakuwa rais kulingana na mazingira. Wapo watu ambao walikuwa wanategemea labda watakuwa marais. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alikwenda kuchukua fomu kwa maelezo yake na mtazamo. Lakini Mungu, kumbe kuna neema ya Mungu ilikuwa juu yake ya kwamba atakuwa nani? Rais. Lakini ile neema ya Mungu ndio iliyofanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mtu kuna neema fulani Mungu anaweza akawa ameachilia ndani yako. Kwa mfano hapa nasema utalima na utavuna. Kwa hiyo mwingine anaweza mkalima shamba moja, lakini huyu amepata neema kwa kuwa labda amemjua Mungu. Mnaweza mnapakana kabisa, huyu anavuna, huyu havuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu namna alivyokaa na huyu Mungu. Lakini ukikaa na Mungu hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna lisilowezekana chini ya jua kwa yeye aaminie. Kwa yeye afanye nini? Neema ya Mungu ina uwezo wa kurudisha tumaini lililokwisha kupotea. Jana nilikupa mfano hata wa yule kijana aliyosoma. Wako watu wengi ambao tayari unakuta ile, yani anapoteza tumaini, lakini akisha kumwamini Mungu tayari neema ya Mungu inakuwa juu yake na mambo yanaendelea na kuwa vizuri. Ukisoma hapa anasema kwamba mstari wa 23 anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, vita haviwezi kuwa kwako, lakini mpaka ujue. Anasema inakupelekea kupata, yani na kukuwezesha mwanadamu kulijua kusudi katika huo utumishi. Kila mtu ameitoa wa kwake. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa kuwa mimi nimeitoa utumishi, lakini mimi sijaitoa kwa kama madhabahuni, kuna wachungaji. Lakini unaniona ninavyokuja hivi, na maana naenda sehemu nyingi, ndio neema ya Mungu iko kwa namna hiyo. Lakini kuna mwingine ameumbiwa akae madhabahuni pale. Kwa hiyo ina maana mimi nikikaa madhabahuni siwezi kukutana na ile neema ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Kwa kuwa alikuwa anataka leo tarehe 14 nikutane na wewe, labda niko Dar es Salaam, haya inakuwaje? Ina maana nisipokaa vizuri na Mungu siwezi kujua, pamoja na kuwa neema ipo sawa, kwa kuwa anasema kabla hujawa tumboni mwa mama yako alinijua, na anasema nikakuweka kuwa nabii wa mataifa, kwamba ili uende ukabomoe, ili uende ukavunje, kwamba alijua kuna mtu leo anataka kutoka mahali fulani, lakini nisipokaa vizuri na Mungu hii neema siwezi kuitumia vile ipasavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila mmoja mmoja kwa nafasi yake. Unaweza ukawa mwalimu, lakini katika huo ualimu wewe usifikiri kwamba usema serikalini. Hapana, ni Mungu ndo aliyekupa. Ndio maana aligawanya akasema, akatoa na zile karama na vipawa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni Mungu ndio aliyokupa. Usipojua kukaa kwenye hiyo nafasi, huo huo ualimu, kuna watu wanatajirika, lakini huo kuna watu wengine mwalimu, yani ukimwona unamuonea hata huruma, lakini yeye ndo alimfundisha rais. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nafasi kubwa, lakini kama hutajua, nakwambia huwezi kula mema ya nchi. Kwa hiyo neema inapokuwa juu ya mtu sio jambo jepesi au bahati mbaya au juu ya huyo mtu, bali ni jukumu ambalo Mungu, sio kwamba neema inakuwa kwa bahati mbaya au ni jambo jepesi. Unahitaji kumtafuta Mungu kujua anasema nini juu ya hiyo neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Au ndani ya mtoto. Kwa hiyo sio jambo lepesi, usifikiri ni kazi nyepesi, ni kukaa na Mungu. Kwa hiyo watu wengi tumepoteza hiyo neema. Unapoona mtu anasema anaenda kwa mganga, sikiliza, mganga hana watu. Mganga hawezi kukupa wewe nyota ya biashara. Ukweli ni kwamba anawatafuta wale watoto wa Mungu ambao wamezubazuba. Neema ilikuwa juu yao, anatoa anapeleka kule. Biblia inasema shetani haji ili kuiba, kubomoa na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukutajirisha. Hiyo mtu anazaliwa nacho hicho kitu, au hiyo neema mtu anakuwa nayo toka yuko tumboni kwa nani? Kwa mama yake. Lakini pindi unapokosa kukaa na Mungu au unaposhindwa kumtafuta na kujua Mungu ameweka hiyo neema kwa nini, basi hapo ndipo unapopoteza nafasi. Ukishakuwa na hiyo neema ukakaa na Mungu, anasema wala hutakula kwa taabu. Hiyo nafasi nakwambia upiganie hiyo nafasi, ufanye nini? Wenzako wanavyoenda kununua vyeti, wanaenda kununua vyeti wakafundisha. So unakumbuka ile issue ya vyeti juzi juzi? Kuna maana kuna watu waliiba neema za watu, lakini Mungu mwisho wao ulifika. Mwambie jirani yako mwisho wao ulifika. Maombi ya watakatifu. Kuna watu walikuwa wanafanya, yani wanaishi maisha, wanatumia vitu ambavyo sio sahihi. Mtu anapopeleka cheti ina maana kaiba, ina maana sio neema ya kwake. Unaelewa mtu wa Mungu? Na hii ni kukosa maarifa. Sasa mimi nashangaa wewe Mkristo uko na Yesu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini kwa uvivu wako, mwambie kwa uvivu wake, sio huyo lakini yule wa kule kwetu, yani mchukulie mfano, kwa uvivu wako wa kumwomba Mungu ndio unajikuta kuna vitu unakuwa huwezi kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi la Mungu au mpango wa Mungu, Mungu hakumuumba mwanadamu ateseke. Mungu hajamuumbia mwanadamu shida ya aina yoyote. Lakini namna ambavyo sisi tulipoteza nini? Nafasi pale bustanini. Anasema sote tukapungukiwa na huo utukufu. Kwa hiyo tulipopoteza nafasi, ile neema ya Mungu ikapunguka. Kwa hiyo tunapopata nafasi mbele za Mungu, ndipo pale neema ya Mungu inakujiria tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewa watu wa Mungu? Wangapi wanaelewa? Amen.
Kwa hiyo unaweza kukuta kila mtu ana kitu cha kwake. Wewe elewa tu, kila mtu ana kitu, kila mtu ana kitu cha kwake ambacho Mungu ametaka kiwe juu yake. Lakini ile neema ya Mungu ukiitumia vizuri, huwezi kupata shida. Mimi nakwambia huwezi kupata shida kabisa. Anasema kwamba utajenga nyumba utakaa. Kwa hiyo swala la kujenga tena nyumba nzuri sio nyumba tu, ni nyumba nzuri. Kwa hiyo anasema kwamba hutazaa kwa taabu. Sikia, ni kweli Biblia inasema kabla ya hukumu alisema utazaa kwa uchungu, kwa mfano mtoto. Lakini unakuta mtu anaumwa uchungu mpaka anazima. Hiyo ni sio neema ya Mungu, inakuwa haipo juu ya kwake, badala yake inakuwa ni laana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishakuokoka utauma uchungu sawa. Anasema lakini utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini hautakufa. Kwa hiyo yani anasema utapita kwenye maji mengi lakini hayatakugharikisha. Kwa hiyo neema ya Mungu ikiwa juu yako, ukimwamini Yesu, utazaa sawa kwa uchungu, lakini sio wa hivyo. Utakuwa uchungu ambao anasema jaribu haliwezi kuja, yani wa kukuzidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta kwa mfano wa mama, swala la kufanyia operation ni swala la kuzimu, sio swala la Mungu kabisa. Sio mpango wa Mungu. Mungu hajapanga mtu azae kwa operation. Lakini ukiangalia ni mkusudi tu, kwa sababu Mungu alitaka mwanadamu azaliwe. Anasema ndivyo alivyosema, utazaa kwa uchungu katika njia ya asili. Lakini swala la operation ni kitu ambacho adui alikiinua baada ya kupoteza nafasi. Tulipokosa tukapungukiwa, ndipo ambapo adui akatoa cha kwake. Kwa hiyo unavyoona swala la operation ni kwamba adui anatengeneza mazingira ya yeye kutengeneza mlango wa kuja kukupa shida. Si damu inamwagika. Tukiendelea huko mbele ili somo utaelewa, kwa sababu damu ni agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye operation mawingu yakija, kwa hiyo kasha kutengenezea majira ya kuteseka. Kwa hiyo kuna kipindi fulani wewe utakuwa ni mtu wa kuteseka, utakuwa ni mtu wa kuteseka. Unakuwa kwa sababu ya nini? Ya hiyo operation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuambia neema inapokuwa juu ya mtu sio jambo jepesi au sio jambo la bahati mbaya juu ya huyo mtu, bali ni jukumu ambalo Mungu amembebesha kwa kusudi lake ili aweze kulitekeleza pasipo kujali aina ya mapito au changamoto anazoweza kupitia. Kwa hiyo neema inaweza kuwa juu ya mtu, sio kwamba kitu cha bahati mbaya au sio kwamba pia ni jambo jepesi. Kwa hiyo na Mungu huwa haangalii, akishakuwa ameachilia neema juu yako, wala haangalii kwamba utapita vipi, sijui changamoto zitakuwaje. Yeye anachotaka kusudi lake liweze kutimia, ndio maana ameachilia hiyo neema juu ya kwako. Haijalishi wewe ukiambiwa ukafundishe dabaga kama huku unaenda mwalimu darasa halina benji, ndio neema yani haijalishi, lakini lazima ufanye cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, huwezi kukimbia kama Mungu ndio amekusudia. Nikakwambia ukikaa na Mungu vizuri, inawezekana kumbe wewe ndio umebeba neema ya kusababisha madawati yaje, alafu unakimbia, alafu inakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu angelitaka kwa mtu aweze kujua. Kwa hiyo neema ni kitu kama upendeleo. Hivi kuna watu wananielewa, lakini naona kama kuna watu hawanielewi. Naelewa lakini kabisa. Mchungaji wanaelewa? Mimi nasikiliza ndani. Umeona, neema nimekuambia ni kama upendeleo juu ya kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mbona vile, mbona hivi. Hiyo inaitwa ni neema. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo 37. Andika Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Alafu andika tena Mwanzo hiyo 6:13 mpaka 18. Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11 na Mwanzo hiyo 6:13 mpaka 18. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, anasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wale baba wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Sema Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Amina, amina. Maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini lisikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele za mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja na tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno lile. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome tena kitabu cha Mwanzo 6:13. Mwanzo 6:13 mpaka 18. Neno la Mungu linasema, anasema Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhulma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina na mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivyo ndivyo utakavyofanya. Mikono 300,000 na sita, mikono 300,000 urefu, mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika juu ya maji, juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia neema inapokuwa juu ya mtu sio jambo jepesi au la bahati mbaya juu ya huyo mtu, bali ni jukumu ambalo Mungu amembebesha kwa kusudi lake ili aweze kulitekeleza pasipo kujali aina ya mapito au changamoto anayoweza kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwa habari ya Yusufu Mwanzo 37. Yusufu alikuwa amebeba neema ya Mungu au alikuwa amepewa upendeleo, tena akiwa mtoto wa mwisho kabisa. Anasema alikuwa mtoto wa uzeeni ukisoma hichi kitabu. Lakini Yusufu, kumbe Mungu alikuwa ameweka upendeleo ndani yake. Lakini kuna namna ambavyo alikuwa Roho Mtakatifu akimuonyesha. Nikakwambia neema ya Mungu ikiwa ndani ya mtu, na mara nyingi sio kwamba ajui. Nikakwambia unahitaji kutafuta kukaa na Mungu ujue kile Mungu anataka. Hakuna mtu ambaye hajui. Kila mtu Mungu huwa anasema naye. Jana nilikwambia kila mtu Mungu anasema naye, ila kazi yako kutafuta imani juu ya kile Mungu ambacho anasema. Kwa hiyo Yusufu yeye Mungu alikuwa anasema naye kwa ndoto. Jana nilikwambia Mungu husema na mwanadamu. Lakini Yusufu yeye alikuwa akiwasimulia ndugu zake. Yeye akiona kawaida, kumbe wenzake mioyo yao inafanya nini? Inaumia. Kama vile wewe unavyoenda kuambia wenzako, nakwambia tumevuna magunia 100, wewe unafikiri wanakufurahia. Nakwambia yani, nakwambia fiwolo vimekubali kabisa. Yani hivi na vile. Sio kila mtu wa kumwambia jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu unayeweza kumwambia, kama hawa ndugu zake wa damu kabisa. Lakini Biblia inasema hata afanyaye bila Bwana afanya bure. Kwa hiyo kila unachotaka kukifanya mtangulize Mungu, hata wa kumwambia hilo jambo lako. Inawezekana nikakwambia unaweza kuwa unapita kwenye jaribu, kuna hata watu umewaambia, lakini hao uliowaambia ukafikiri kwamba ni marafiki zako, lakini kumbe wako kinyume na wewe. Unaelewa mtu wa Mungu? Habari hizo umezileta hapa, kesho unazikuta pale, kesho kutwa unazikuta pale. Lakini wewe ulifikiri mtu anapokuchekea, Anakupenda, si kweli. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu unahitaji kukaa na huyu Mungu. Yeye anasema atakupeleka kwenye kweli yote. Kwa hiyo Yusufu yeye aliwachukulia wale ni ndugu zangu wa damu, akawa anawaambia, na wao kumbe Mungu kawapa neema ya kutafsiri ndoto. Kwa hiyo wakawa wanajua huyu anamaanisha nini. Kumbe alikuwa ana upendeleo. Lakini ukisoma hichi kisa, nikusomea hii yote ni habari ndefu ya kwamba kwa roho zao mbaya, ina maana walienda kumtupa, kumuuza huko. Naelewa mtu wa Mungu. Lakini kumbe yeye Mungu alimbebesha neema, na yeye ndo aliokuja kuwaokoa ndugu zake. Kwa hiyo huyu naye alikuwa anapeta upendeleo, lakini Mungu hakuyaangalia yote ya kwamba atauzwa, ya kwamba ataishi kule kwa Farao, la kwamba atafanya nini. Lakini Mungu yeye alikuwa anaangalia kusudi la kwake, pamoja na kuwa alifungwa, pamoja na kuwa alifanya nini, lakini Yusufu alikuwa akimcha Bwana. Yusufu alimtegemea Mungu. Pamoja na kuwa alifungwa, pamoja na kuwa alipita pagumu, alisingiziwa na nini, lakini ile neema iliyoko ndani mwake Mungu alijifunua na baadaye alimaliza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikakwambia unapokuwa mtoto wa Mungu, yani ninachotamani sisi sote tuishi sawa vile Mungu anataka. Kumwamini Mungu ni kuzishika amri zake 10 tu basi. Ukishika amri 10 za Mungu tayari wewe umeokoka. Ukishika amri 10 za Mungu na ukaliishi neno la Mungu, huko ndiko kuokoka. Lakini ukisha kuwa umeliishi neno la Mungu, hakuna jambo linaloweza kukuvuruga. Inawezekana Mungu aliachilia neema huko ndani. Sikia, wapo watu wengi waliotakiwa saa hizo wawe huko juu, madaktari, wengine wanatakiwa wawe mawaziri, lakini hata leo hawapo huko waliko. Ni kwa sababu ya kutokukaa tu na Mungu. Lakini ukimwamini Mungu hakuna lisilowezekana. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo ukisoma hata Nuhu, naye alipata upendeleo kwamba katika ile nchi anasema atafanya gharika, lakini neema ya Mungu ilikuwa juu ya kwake. Lakini Mungu hakuangalia atapita changamoto gani, lakini akasema utajijengea safina. Tena akasema nitafanya agano na wewe. Ina maana kuna namna ambavyo kuna laana ilikuwa imesimama. Laana inaweza ikatembea na mtu hata kupitia eneo. Kwa hiyo mtu mwingine unaweza ukakaa hapa ukashangaa, mimi nikikaa hapa Kitowo naumwaga we, nikitoka hapa nikienda Lugalo napona. Unaelewa mtu wa Mungu? Ina maana hali zile inawezekana ina laana. Kuna mwingine anaweza akajenga nyumba hapa, akija kwambia vitu vinatembeaga, vinapita, sijui vinafanyaje. Ina maana pale mahali pana shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza sasa, ukiangalia kama kule kwa Nuhu, ina maana wale wote waliangamizwa, lakini Nuhu peke yake. Lakini kwa nini hii? Watu wanaweza wakapita wanapopapita, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako, mimi nakwambia hata kama watu watakuwa wanaona nini, wewe hutaona. Ndicho kilicho hata sasa hivi. Mimi nakwambia usione sisi tumekaa hapa Kenya pale jirani tu, hawakai kama ulivyokaa wewe. Hawakai. Corona bado ipo na bado inaua na watu bado wanafanya nini? Wanakufa. Lakini neema ya Mungu iliyoko Tanzania, ndio maana unaona tunaishi hivi. Hamna kabisa. Mimi nakwambia saa hizi corona Tanzania haipo kabisa, wala hamna huyo mgonjwa. Lakini ukiangalia vyombo vya habari bado wenzetu wanapita kwenye hiyo shida. Ina maana sisi tumepata upendeleo, na hii ni neema. Ni neema, yani ni Mungu mwenyewe. Hatuna chochote ambacho unaweza kusema sisi ni wema. Ukiangalia dhambi bado watu wanafanya, lakini neema ya Mungu. Lakini pia kumbuka, hii neema ya Mungu huwa ina mwisho wake, ina kikomo chake. Bwana Yesu apewe sifa. Neema inaweza kuja, kwa mfano, unakuta hata kwenye familia zetu binti anaweza akapata mchumba, akasema subiri kwanza. Ile neema ilikuwa ya majira yale. Kwa hiyo unakuta watu wengi ametoka kwenye nafasi, anakosa hata mume kwa sababu anakuja afu haolewi tena. Kumbe ile neema ilikuwepo majira yale, ndio majira Mungu alikuwa amekusudia. Wazazi wanakuja kwambia sisi sijui nini, subiri kwanza, sijui kuna hichi. Wewe ulishamuuliza Mungu? Kwa hiyo umejikuta yule mtu haolewi kabisa maisha yake. Kumbe ndio neema ya Mungu ilikuwa kwa majira yale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta ukisoma hata Mhubiri 3 kwa zale mstari wa kwanza kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kupanda. Kwa hiyo kila kitu kina majira yake. Kwa hiyo neema ya Mungu unavyoona imekuja kama wiki hii, hapo kuna neema ya Mungu kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo hiyo neema ya Mungu ina maana usipokaa ukaipokea ukajua Mungu anasema nini, unapishana nayo. Mimi nilifanya semina pale Lugalo, niko Dar es Salaam, kuna mtu ananipigia anasema, oh, mimi sikuja eti nianze kumwombea kwenye simu. Niko Dar, naambia wewe kwenye mbona ukuja? Nilisikia. Kwani ulikuwa huji? Nilikuwa naogopa. Nini? Nitadondoka. He, wewe.
Alafu anaanza kunipigia hapo ndo anauma. Sasa ananipigia network yenyewe adabaga sasa. Haipatikani. Alafu mimi mwenyewe niliko hakuna network. Kumbe Mungu alipokuja kuna kitu alitaka kukusaidia. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna kitu alitaka kukusaidia, lakini ile neema ya Mungu unaweza kupishana nayo. Kwa nini? Kwa wewe kuto kutii. Ndio maana tukasema utii ni bora. Unapotii ndipo neema ya Mungu unapokutana nayo. Mimi nakupa mfano, jana tulikuwepo hapa. Nilikwambia kuna mtu Mungu anamtaka, hatukukemea mauti hapa. Ulikuwa unajua anaenda kukumalizia wapi? Wakati ule kwamba huyu mtu mimi nataka aishi, mimi Mungu sio mpango wangu aje huku mbinguni, lakini nataka kwanza huku kwenye kitabu cha mwanakondoo hayupo, nitamsaidiaje? Lakini ni mtu wa kwangu. Kwa hiyo nikakwambia njoo hapa, Mungu anakuita. Huwezi jua ni nini kiko mbele yako. Lakini tulivyokuja, yule yule aliyokuwa wa kwanza ndio mauti iliyokuwa inamtafuta. Unaelewa mtu wa Mungu? Na mimi Roho Mtakatifu anisha mauti ipo hapa. Lakini usiangalie kwa nje. Usiangalie, yani sikiliza. Mimi naambiaga watu kila siku, mimi bora nidondoke, nigalegale, nifanye nini, lakini cha kwangu kifanye nini? Kiende. Huyo mtu unayemwogopa hakusaidii kitu, na yeye ana ya kwake, akikusimulia ni magumu, ya kwako yana nafuu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi wa Kristo, mtu eti anasema bora udondoke upone wewe, kila kitu kina gharama. Hata Yesu mbona alivuliwa nguo, wewe ni nani? Hata mimi nasemaga kale kataulo walikoweka pale waliweka tu, lakini inawezekana hakakuwepo. Alikuwa uchi, alilipa gharama. Sikiliza, alisema ukitaka kunifuata jikane nafsi yako. Usifikiri ni jambo jepesi. Kwa hiyo hata ukiokoka unaweza ukatengwa, sawa. Lakini Yusufu akasema kuliko nimkose Mungu bora nikukose wewe. Alipitia yote. Kwa hiyo kumbe neema ya Mungu ikiwepo, Mungu wetu huwa hasemi uongo. Anasema utakuwa kabla hujaomba atakusikia, lakini ukisha kulikubali na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu sio kitu chepesi. Kwa hiyo unavyoona imekuja, ujua kwamba kuna kitu Mungu anataka ufanye. Ukikaa kwenye nafasi, nakwambia hivi, hilo jambo lako au mahali fulani utasogea tu. Yaani wiki haiwezi kukaa ukabaki hapo ulipo. Inawezekana unapokuwa unamuomba Mungu, unalia kila siku, Mungu amekusikia, lakini atakujibuje? Ndio kakuletea neno lake. Sasa unataka akujibu nini? Akuletee mafuta? Mwizi anataka alete mafuta? Au unataka alete kikombe cha maji au kikombe cha babu? Lakini sisi wa Kristo tunatakiwa tujifunze. Umeelewa mtu wa Mungu? Kinachotuponza sisi ni asili. Hakuna kitu kigumu kama asili ya kuzaliwa kwa mtu. Madhabahu za kifamilia zimetufunga sana. Sana tu, mimi nakueleza, sio jambo jepesi. Kabla hatujamjua Yesu tayari, sikiliza, mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Nikakwambia mimi ni roho, wewe ni roho, lakini Mungu ni roho na shetani ni roho. Lakini pia sisi wanadamu tuna mwili na nafsi. Kwa hiyo Mungu alituumba kwa kusudi lake kabisa. Na mwanadamu kwa kuwa ni roho, uliumbwa kwa ajili ya ibada. Tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Kwa kuwa tuliumbwa ili tumwabudu Mungu, baada ya kuipoteza ile nafasi bustanini, ina maana shetani yeye alikuwa anajua Mungu anataka nini kwako. Kwa hiyo alipokuja kuturubuni tukapoteza ile nafasi. Kuna namna ambavyo kwa kuwa uliumbiwa kuabudu, umejikuta unaabudu tu. Kwa hiyo hata ukimkosa Mungu wa kweli utaabudu tu, kwa sababu ni tayari kitu ambacho cha kiroho na Mungu alishakuumbia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta huyu mtu mchungaji akimkosa Mungu wa kweli, hakija yote, kwa sababu yeye ameumbiwa hivyo, ataabudu. Maji lazima yafuate mkondo. Hata miungu yeye atajua ndio Mungu, lakini sio, kwa sababu tayari ni kiumbe cha kiroho. Kwa hiyo unakuta kabla ya kuja Kristo tayari sisi, kwa sababu tulipoteza, kuna dhambi ya asili kila mtu anakuwa nayo hiyo ukishazaliwa. Kwa hiyo unakuta baba zetu kabla si hatujazaliwa walishakuwa wanaabudu miungu. Sikiliza, kuabudu mizimu ni dhambi. Mizimu ni watu waliokufa. Labda kama hujui, unajua wengine wanasemaga waamini kama mizimu ipo. Mizimu ipo, imejaa tele. Mizimu ipo. Kila unayeona anateswa. Shetani hawezi kuja kukufunga wewe. Hawezi mchawi kukuroga kama kwenu hamna uchawi. Hilo lazima ulijue. Hawezi mchawi kukuroga au kukukaba kama kwenu hakuna nini? Hakuna uchawi. Uchawi lazima uwe upo la yeye ndio aje. Kwa sababu yeye kuna kitu kinachotoa nini? Uhalali. Ni ile asili ya kuzaliwa. Nikamwambia unapozaliwa vile vitovu, zile nywele wanavyopeleka kule, tayari ile madhabahu ya kifamilia imeshakujua, umeandikwa kwenye kile kitabu cha kifamilia. Si ndio mlivyokuwa mnatambikaga? Sijui siku hizi hivi bado wanatambikaga kweli.
Mimi nishaona hata kule kwetu jamani, mimi naficha nini? Mimi nafahamu kwamba anaenda kwenye ile kaburi, nige au mwana huyu asile mlavage na kuboma kula peigenda peki. Hiyo ni ibada, ni kosa. Tayari umeabudu sanamu. Sikiliza, kujenga kaburi sio dhambi, dhambi kufanya ibada. Sawa, mtu wa Mungu? Anasema yote tuyafanye katika Bwana. Tunapojenga makaburi ya wapendwa, tunaweka alama kwamba tunamshukuru Mungu. Bwana ndio alitoa, lakini alitoa. Lakini na mimi nasema nikiwa na watoto wangu, jamani, mimi nilikuwepo na babangu Chesko huyu. Hii ni alama tu, lakini haimaanishi mimi leo niende pale kwenye kaburi naambia baba, mimi ndio leo naenda kuhubiri kule Kitowo, kanisaidie. He, wewe. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo hivi ndio vilitutenga na Mungu, kwa kuwa anasema ni Mungu mwenye wivu. Nikakwambia unapookoka ni hatua moja, lakini unahitaji maombi ya ukombozi, kwa sababu tayari kile kitabu cha kifamilia kinakujua na kile kitabu kiko kinyume na Mungu. Ndio maana unakuta mtu akipata shida anaambiwa nenda katambike, sijui tuchinje hichi. Unavochinja vile, ina maana unafanya ibada. Kwa hiyo unazidi kujiungamanisha na ile madhabahu, neema ya Mungu inazidi kukukimbia. Kwa hiyo kile cha Mungu huwezi kukipata, shetani hawezi kukutajirisha, ni kwa muda tu. Ndio maana anasema nunua kwangu dhahabu iliyo safi. Anakuambia upate kutajirika. Mungu hawezi kukupa utajiri ukalala chini wewe, huyu sio Mungu. Mungu hawezi kukupa gari likawa linakutesa, haiwezekani. Mungu anakupa nyumba unalala kitandani kabisa. Lakini utakuta kwa mfano kwetu hiyo mambo yapo, watu wanakuwa mtajiri, lakini yani ukimwangalia huyu mtu ana mafuso jamani, lakini hizo nguo alizovaa yani kwamba unajua huyu ndio tajiri. Si kweli. Lakini Mungu akikupa utajiri lazima utakuwa uliobeba baraka. Kwa hiyo hivi vitu vinatufanyaga tumkose Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja kufundishana kama hivi ni kupata maarifa. Ndio maana akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Ukishaokoka ina maana wewe tayari ni muasi. Wapi? Kwenye ile madhabahu ya kule kwenu, kwenye ule ukoo. Lazima yenyewe unapofanya vile na wao mizimu, nimekuambia ni watu waliokufa. Sikiliza, mtu akishakufa kuna mahali pawili anasema mweke mahali pema peponi. Hata kama mkamuita askofu, mkaita maaskofu wote duniani wamsaidie, kama yeye hakumkubali Yesu, mbinguni haendi. Unaelewa mtu wa Mungu? Amesaliwa kweli, amesaliwa wewe, hata asaliwe na nani, haendi mbinguni. Mungu anaangalia wewe. Je, kile Mungu alichotaka kwako kipo? Wewe kawaite tu wote wasali hapo, wachungaji hawa watakuja, watakuheshimu, si ulikuwa msharika, sawa, watafanya. Lakini mbinguni Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu ukishakufa, kama hukupata neema ya kuingia kule mbinguni, mbinguni kwanza hakuna mtu mpaka dakika hii aliyofika mahali pema peponi. Yaani wote tuko kuna mahali pa mangojereo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko mahali pale. Kwa hiyo kama ulikufa ukiwa mwenye dhambi, hukumwamini Yesu, kwa kuwa alisema mimi ndimi njia ya uzima na kweli. Kwa hiyo yeye ni njia, mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa yeye. Kwa hiyo unapokufa umemwamini Yesu, anasema ukikaa pale peponi wewe utakuwa unasubiria mpaka Yesu atakaporudi. Lakini anasema ukikaa kuzimu, kuzimu ina maana ni wale watu ambao, anasema mizimu ni wale watu waliokufa hawakumpokea Yesu, walikosa ile neema. Kwa hiyo ukifa katika dhambi unaishi kuzimu. Kazi yake kule adui anakutumia. Kwa hiyo wale wakishakukaa kule, si kama hivi mimi nakufanyia hivi, kuzimu hawataki. Si umeona anachokifanya? Kwa hiyo anainua ile mizimu. Mmemsikia yule mtoto wenu kule, tena wewe. Kama yeye alikufa baba yangu au ndugu zangu wakawa kule, anamwambia nenda kamnyamazishe. Ndio shetani anachokifanya, Lucifer kule. Kwa hiyo yule anakuja kufanya vita. Kwa hiyo unakuta anakuinulia wachawi. Unaelewa mtu wa Mungu? Anakuinulia nini? Wachawi. Kwa hiyo wachawi ndio wanakuloga wewe. Kwa hiyo na wao watamchukua mtu wa kumtanguliza. Kwa hiyo wewe utakuwa unamuona huyu, ukweli ni kwamba mizimu ya kwenu. Kwa hiyo usipojua utapambana na jirani yako, utapambana na ndugu yako, lakini Biblia imesema mpende jirani yako kama nafsi ya kwako. Kwa hiyo wewe unaanza kugombana na jirani, huyu mchawi, kumbe ni kwenu huku. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo utajikuta unateseka na kuteseka na kuteseka. Lakini ukipata maarifa ya kuchomoka, nikakwambia ukishaokoka unachohitaji ni maombi ya ukombozi. Jitoe. Ukisoma Mwanzo, Ibrahim akaambiwa toka wewe kwenye nchi ya baba yako na mama yako, nenda mpaka ile nchi nitakayo kuambia. Sio swala la kutoka na mabegi, ni swala la kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni swala la wapi? La huku ndani, yani toka kwenye nchi ya baba yako na mama yako. Katika huko mimi nitafanya nini? Nitakubariki. Ibrahim alivyokwenda, na sisi ndo tunatembelea baraka zake. Ina maana asingetii. Hey. Kwa hiyo sasa unakuta anavyosema toka kiroho. Kwa hiyo unapopata maombi ndio yanaitwa maombi ya nini? Ya ukombozi. Kwa hiyo umeokoka ni hatua moja. Kwa hiyo yale maombi ya ukombozi ina maana unapokwenda ibadani, neno linapofundishwa, jifunze lile neno alafu uliishi, ndivyo utakavyoishi. Mwanadamu huwezi kuishi bila neno la Mungu, lazima utapata tabu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishakuwa unafanya yale maombi ya ukombozi, na swala la kutoka jamani ni mchakato. Huwezi kuokoka leo ukatoka leo. Hiyo ni neema ya Mungu. Mungu akiamua iwe hivyo, sawa. Sisi hatuwezi kumpangia Mungu. Lakini Mungu mwingine anaweza kaombewa. Kuna maombi ya muda mfupi, kuna maombi ya muda mrefu. Kwa hiyo mwingine anatoka utukufu hata utukufu. Kwa kuwa hata wewe matambiko walikuwa wanatambika kila siku. Kila bamsimu si watu wanaenda kufanya matambiko kila mwaka. Kwa hiyo basi nini wanafanya vile? Ukisoma kitabu inasema basi moto wa madhabahu usizimike. Walikuwa wanataka lile kumbukumbu lao lisifanye nini? Lisiondoke. Na huku kwa Mungu inasema hivyo hivyo. Na ndio maana tunashiriki chakula cha Bwana. Si ndio maana wanafanya tambiko, lazima chakula kiwepo. Kwa maana chakula ni agano. Kwa hiyo anaposema basi fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi, una maana unapokula kile chakula cha Bwana, yani unaiadhimisha ile damu ya Yesu, yani unafanya kama ile tukio ndio limetokea sasa hivi. Kwa hiyo usipokaa na Mungu vizuri, utaishi kwa mateso mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuambia neema inaweza ikaja juu ya mtu. Mungu haangalii utapita wapi. Sikiliza, hata mimi mpaka nakuhubiria hamna rangi sikuiona duniani. Unafikiri ilikuwa rahisi ile mizimu ya kwa kina Msiru kukubali? Iko mizuri tena. Kama we Msiru hapa jipange. Hiyo madhabahu sio nyepesi. Japo unaweza usiseme uoni wakitambika, lakini nikakwambia laana inatembea vizazi vingapi? Vinne. Vizazi vinne ni sawa na miaka 400. Miaka 400 ni mingi. Na laana inavyozidi kukaa kwenye kizazi, hauwezi. Mungu anasema tutaishi miaka mingapi hapa? 100. Tumesoma Isaya 65. Hilo ni agizo kutoka kwa Mungu. Ina maana miaka, kuna familia nyingine shetani namna ambavyo alivyotukamata. Kwa hiyo tumepoteza ile neema ya Mungu. Unakuta kuna familia hatuwezi kufika hata miaka 70. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo miaka 400 kuna vizazi hata 8. Kwa hiyo uanze kuomba kujitoa kwenye vile vizazi mpaka ufike. Kwa hiyo na dhambi ukiifanya wewe leo inatembea vizazi vyote. Yaani umetoa mimba leo hii, damu imemwagika. Damu ni uhai. Ikimwagika kwenye ardhi, ardhi ishaandika habari. Mbingu zinashuhudia. Kwa hiyo usifikiri, kwa hiyo sasa umeokoka, kuna vitu kama hivyo ulizifanya kabla hujaokoka. Unahitaji maombi ya ukombozi kwamba upate neno la maarifa, uweze kutubu, ile dhambi ifanye nini? Ifutike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu huja kwa mwanadamu kwa matakwa ya Mungu mwenyewe na sio mwanadamu. Neema ya Mungu huja kwa mwanadamu kwa matakwa ya Mungu mwenyewe na sio nani? Mwanadamu. Kwa hiyo wewe huwezi kuita neema ya Mungu au yule aliyopata upendeleo, sio kwamba yeye ndio aliisababisha. Hakuna kitu chochote, lakini Mungu mwenyewe kwa matakwa yake anaweza kuiachilia neema ya Mungu ya mtu juu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia kila mtu ana neema ya tofauti. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndio anayechagua. Kwa hiyo unakuta hawa walimchukia ndugu yao, ni Mungu ndio alimchagua, lakini wakawa wanapambana na ndugu yao, wakawa mpaka wameenda kumtupa, wakaenda kumuuza huko Misri. Ameishi miaka mingi, ameteseka, lakini wakaenda wakamdanganya na baba yao kabisa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye familia saa nyingine adui anaweza kututumia ukamchukia mtu, kumbe ana neema yake. Kuna mwingine hata inakwambia shuleni, mwingine anasoma huku huku. Kuna wengine utalipia mtoto shule za ada za hela, lakini hata asifaulu. Lakini mwingine anapelekwa shule ya kata na anatoka division 1. Ni neema ya Mungu iko juu ya kwake. Sasa mtu anaanza kumchukia huyu mtu. Sasa na huyu naye asipopata neema ya kukaa na Mungu, adui anaiba. Ndio unakuta siku hizi shuleni watoto wanadondoka mapepo kila siku. Ina maana kwamba adui anapambana na kile kitu kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ya Mungu yani kwa mwanadamu ni kitu ambacho Mungu alikitoa yeye mwenyewe. Nafikiri tutasoma mstari wa mwisho alafu tutaingia kuomba kidogo. Si baridi eh? Somo lirefu lakini baridi naona watu napiga. Danieli 3:16 mpaka 30. Kitabu cha Danieli. Danieli 3 Danieli 3:16 mpaka 30. Danieli 3:16 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, anasema ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala hatukuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake akabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa, anasema wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru la moto iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ulikuwa ukauaua wale watu walioshika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akajibu, akainuka kwa haraka, akanena akamwambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu? Anasema hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne hao wamefungwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watu wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na amri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao, na kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma mamlaka wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kulitoa, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi nawaweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha wataonekana watakaoonekana neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukisoma hichi kisa ni kirefu, lakini nimeanzia hapo kwamba huyu Danieli na hawa wenzie walipata upendeleo mbele za Mungu. Hawa walikuwa ni vijana wa Kiisraeli, lakini huyu mfalme, wale vijana wa Israeli wana neema, wana neema kubwa ya Mungu, ambao wamepewa akili nyingi, wamepewa wajuzi wa maarifa, Biblia inasema. Kwa hiyo wao katika huyu mfalme alitaka wale vijana ili waje, ikiwezekana kuwafundisha ili waweze kufanya kazi yake ambayo aliitaka yeye. Lakini walipofika kule, hawa watu wa katika ile nchi ya huyu mfalme, kuna namna ambavyo wao mioyo yao yani ilikuwa inauma. Kwa nini hawa? Kwa sababu wao wana upendeleo tu. Sikiliza, Mungu akishaachilia kitu kwa mtu, mwanadamu hawezi kufanya kitu Chochote. Ndio maana kuna mtu mwingine, yani unasema unashangaa, yani hizi akili za namna gani? Kuna kazi unaweza ukampa huyu afanye, huyu mwingine hawezi. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna kingine huyu, yani wewe unachoweza huyu, huyu mwingine hawezi. Kila mtu ana cha kwake. Kila mtu ana kitu cha kwake. Kwa mfano, unaweza kukuta mimi si mwalimu nafundisha, lakini mwalimu huyu wa neno la Mungu, kila mwalimu ana neema ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kuja akafundisha kama mimi ninavyokufundisha. Akija yeye atakufundisha kingine. Anaweza akatumia neno hili hili na akakupa mfano huu huu, lakini Mungu ataachilia kulingana na neema aliyoweka ndani yake, atakuelezea kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta uliwa, alikuwa anaogopa ile vita ya Wayahudi, lakini naye akasemaje? Haka mimi simjui. Wakaambia, lakini wewe hata kutembea kwako si unaonekana mwanafunzi wa Yesu. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo ukikaa na Mungu na wewe hata utaonekana na Mungu. Hata ukienda kwa huyo mtume na nabii, vya Mungu vitaonekana tu. Lakini usisubiri kupigiwa ramli. Jifunze neno la Mungu, mwabudu Mungu, unatoka hapo ulipo. Lakini vinginevyo nakwambia unakuwa kama yani wewe una tofauti na wale watu wengine. Sasa unamkuta mtu ana mafuta, pakiuma hapa amejipaka, pakiuma. Wewe liitie jina la Yesu. Shida huwa ni ya kiroho, lakini ikishatokea mwilini inahitaji daktari. Mwingine anaenda kwa imani, nabii ameniambia nisiende, wewe umelogwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sawa, pamoja na kuwa tunakuombea, kama shida iko mwilini, daktari amesema umeze dozi, meza, lakini tunaomba huku ndani. Sikia, kwa sababu kile kitu ni cha kiroho. Ina maana tunachokausha ni ile chemchem inayoleta wapi? Huku nje. Nimekuambia wewe ni roho. Kwa hiyo kila shida inaanziaga ndani, haianzii nje. Ndio maana huyu Yusufu alikuwa akiota, umeelewa? Anaota akiwa toka mdogo, ana miaka midogo kabisa, pale 10 na kitu. Kwa hiyo lakini yale mambo yalikuja kutokea baadaye. Ina maana kwamba nikakwambia kuna vitu Mungu anakusemeshaga kabisa, wewe utafanya hichi, wewe, lakini unakuta hufikii vile kwa sababu kuna neema imepunguka. Lakini unapokaa mbele za Mungu na kutafuta ule uso wa Mungu, ile hali au ile destiny yako utaifikia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano kama sasa hivi mimi nakwambia subiria, si mwaka wa uchaguzi, shughuli utaiona. Kwa hiyo usipokuwa makini, tunachopaswa ni kumuomba Mungu. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa mfano sisi wa Kristo ni kuomba. Rais alisema tuombe. Aliposema tuombe, si tuliomba jamani, corona imeondoka. Kwa hiyo hakuna hata tukiomba juu ya hili, tunataka mwenyekiti wa kijiji, tunaenda mbele za Mungu, Mungu atatupa. Tunataka rais, Mungu atatupa. Na akishatupa hauwezi kupata shida. Ukishaona mtu anakuja kwa anambia chukua hela, huyo wa kwao. Kama wewe Mungu ameweka uongozi ndani yako, unatupa si hela ya nini? Si ni haki yako tu. Kuna haja gani mpaka utumie na hela? Ina maana wewe unataka kutuambia unaponunua ule uongozi, kule hela wewe utazitoa wapi? Zile hela umezitoa wapi? Unaelewa mtu wa Mungu? Na ndio maana rais hataki kusikia hizi habari, kwa sababu anaelewa na ashasema kama Mungu ametaka uwe mtu uwe. Na ndio maana ilitupelekea kuna vitu fulani vikawa vinaenda vibaya, lakini tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maombi. Hata sasa tunaendelea vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mali tunaenda vizuri, nyie hamuoni jamani, simpo tu huko. Lakini hata huku bado tunaona vizuri, shule zipo. Lakini sio kwamba ilishindikana. We nchi ni tajiri, asikueleze mtu. Ilikuwa inawezekana, lakini maombi yako yaliyomleta rais. Sisi sasa hivi Dar es Salaam tunatembelega mbinguni huko. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunaangalia kwenye taarifa ya habari Ulaya. Lakini sasa hivi vitu viko nchi hii hii, inawezekana kabisa. Kwa hiyo hata kwa mtu mmoja mmoja, wewe ukikaa vizuri, hichi kijiji kinakaa vizuri, serikali inakaa vizuri, na hatimaye ufalme wa Mungu unafanya nini? Unajengwa. Kwa hiyo tunaposema hivyo, kwa mfano unakuja kama hapa, vijana hawamtaki Mungu, wako huko mtaani, mchungaji akisema njooni hamji. Hivi mmerogoga na nani? Sikiliza, hata pamoja na kuwa una nguvu, bila Yesu hamna kitu. Hamna nini? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo mchungaji amesema tuje kanisani, vijana hamna. Mimi nimeshangaa hatupo. Kwa sababu ya nini? Nimekwambia wewe uje umwabudu Mungu, usimwangalie mchungaji, usimwangalie mwinjilisti, kwa kuwa Mungu ndio aliyomweka nafasi ile. Unaelewa mtu wa Mungu? Ni mamlaka kamili ambayo mbinguni inajulikana, haijalishi anafanya nini. Nikakwambia hata Daudi na yeye alikuwa mfalme, lakini yako maovu yake aliyokuwa ameyafanya, lakini Mungu hakuangalia kwamba alimuua Uria kabisa. Lakini ukijaribu kumnyosha kile anakuambia, je, nimemwona mtumishi wangu nani? Daudi. Kwa hiyo unaweza ukajiinulia laana, neema ya Mungu ikaondoka kwako. Kumbe huyo huyo ambaye unamkimbia ndio amebeba cha kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo tumekimbiza wakati mwingine hata Roho Mtakatifu kwa ajili ya sisi wenyewe kutokufanya nini? Kutii. Wangapi wanasaidika? Amina. Kwa hiyo sasa utakuwa uende kwa manabii, si ndio? Huku Dabaga hamna, nasikia unapandaga basi mpaka huko mjini. Neema ya Mungu inaweza kupokelewa bure, lakini ikiwa imeambatana na vigezo na masharti. Kwa hiyo hii neema ya Mungu ni kweli inapokelewa na inatolewa bure, lakini kuna vigezo ambavyo vitakufanya wewe uweze kufanya nini? Kuvipokea. Kigezo cha kwanza ni kuamini. Jana tumesema kwa yeye anayeamini. Walipokuja wale watu kuamini, lakini Mungu aliwatendea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata na wewe ukiamini juu ya jambo fulani, hii neema inakuwa juu ya kwako. Jamani, tuliona hivi wewe hamna kitu kigumu kama roho ya mauti. Ukishakuwa na roho ya mauti ndani, nisikie, huwezi kufanya kitu kisimame. Ukishaona ndani una roho ya mauti, hamna kitu utazaa wewe kizaliwe. Mahali utakapokaa, kwanza utakuwa na roho ya kukataliwa. Kwa sababu Biblia inasema kuna mahusiano gani kati ya walio hai na waliokufa? Ina maana rohoni wewe ulishakufa. Kwa hiyo huku duniani unalima shamba lipi? Shamba wanalimaga walio hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu mwenye hii roho lazima utaona uchumi wake unapigwa. Lazima utaona ndoa haikai vizuri. Lazima utaona afya haikai vizuri. Inaitwa roho ya mauti. Kila kitu, kwa sababu hutakiwi kuwepo. Unaelewa mtu wa Mungu? Lakini unapomwamini Yesu, yeye anaachilia ile neema, unapata neema bure. Kwa hiyo unajikuta vitu vyako vinarejeshwa. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo hii ndio yanaitwa sasa maombi ya nini? Ya ukombozi. Kwa sababu utakuwa umeokoka sawa, lakini kama hujafanya maombi ya ukombozi, ina maana ile mauti kwamba ulipotoka kule Misri, unaelewa mtu wa Mungu, hata Misri walipotoka, walipotaka kuingia Israeli, zipo kanuni na masharti ambayo walipewa na Mungu ili waweze kuingia. Hata Musa aliambiwa, vua viatu vyako, hapa usimamapo ni patakatifu. Inamaanisha kuna vitu, ina maana kwamba ambavyo Mungu angetaka uvitoe. Kwa hiyo ili uweze kuona ile neema. Kwa hiyo unakuta umeokoka lakini bado mlevi. Yaani umeokoka bado mlevi, alafu unaenda kwa mtume na manabii, alafu hakwambii uache pombe na unauza, unaona sawa. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Unaelewa mtu wa Mungu? Hiyo ni roho ya hiyo inaitwaga mchungaji nguvu ya bahari. Huyu hapa ukimpata akasoma Ufunuo 13, anasema alimpa kiti chake na uwezo mwingi. Haimaanishi ndio analipua pepo linalipuka sawa, lakini kwa nguvu ipi? Kwani pepo kulipuka inashindikana? Hata Yesu akasema atakuja, akasema mimi nilikuwa nalia. Anaweza kalia kwa sababu unatumia jina la Yesu. Mungu saa nyingine anaweza kaliheshimisha tu jina lake kwa sababu anasema amelikuza na alimkirimia jina lililopita majina yote. Huwezi kuwa umeokoka halafu ukawa mchonganishi. Huwezi kuwa umeokoka halafu ukawa unakaa kwenye ndoa ambayo haijabarikiwa. Huwezi kuwa umeokoka halafu ukawa unafanya matambiko, haiwezekani. Huyu sio mlokole, huyu sio mtoto wa Mungu, huyu sio Mkristo kabisa. Anasema yote ya kale yamepita. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unapokuwa ndani ya Yesu kuna mambo lazima uyaache mpendwa. Haya ndio yanayokupelekea unakuwa hivyo ulivyo. Matokeo yake unajikuta yani we ni Mkristo lakini Mkristo yani vitu yani huoni ile furaha ya Ukristo, we huoni. Wenzako tunaposema kwa Yesu tambalale, wewe unasema kuna mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anasema namshukuru Mungu, anasema namshukuru nini? Kwa hiyo hata sadaka ya shukrani huwezi kuja kumshukuru Mungu kwa sababu huoni kitu ambacho Mungu anakifanya. Utashukuru nini sasa? Kwa sababu we huoni. Lakini kama ukiwa vizuri, mimi nakwambia huku huku kijijini Mungu anakubariki. Huku huku kijijini Mungu anakutajirisha. Huku huku kijijini Mungu anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nakwambia magonjwa kabisa. Unapoona mtu anaumwa, ni laana iko juu ya mtu. Kuna shida. Ndio maana anasema wengine wataponywa. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, niweke waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Kile nacho ni kifungo. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akauma, na nikakwambia inaweza ikatembea na vizazi. Unaweza kukuta ugonjwa unatembea na familia. Unaweza kukuta yule alikufa hivi hivi na huyu anakufa hivi hivi na yule vile vile. Kile ni kifungo. Lakini tunapopata neema tukapata maombi ya ukombozi, tunatoka huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishakuwa kwa Yesu, magonjwa sio sehemu yako. Ukishakuwa kwa Yesu, umasikini sio sehemu yako. Ukishakuwa kwa Yesu, hiyo roho ya kukataliwa haitakuwa nayo, wala mauti. Anasema haitakuwa tena, kwa sababu yeye alishakufa. Wewe unakufaje? Ni miaka 100 inakuhusu. Mwambie jirani yako miaka 100 inakuhusu. Ili kusudi la Mungu litimie. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa kabisa? Pale katikati hawajaelewa.
Nampa mic aniulize swali. Ambaye hajaelewa aulize swali. Mimi natamani mtu aulize kabla sijaendelea mbele. Hapa huku tutaendelea kesho. Tutakuja kujua hiyo neema namna gani. Ambaye hajaelewa. Unaelewa watu wa Mungu? Tumesema neema ni upendeleo ambao Mungu anawachilia juu ya mtu. Na nikakwambia cha kwanza ni hichi, usimwangalie mtu. Kila mtu ana neema ya kwake. Hicho tu unatakiwa uelewe point. Kila mtu ana neema ya nani? Huku huku kijijini mwingine ana neema ya kulima. Ili wewe maisha yako yawe vizuri ulime. Huku huku kijijini kuna mwingine ana neema fulani. Tunaelewa watu wa Mungu. Lakini hivi vinaweza usivione ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Ndio maana hawa kina Meshaki walipomwabudu Mungu, sikia mchawi anakuloga mpaka anakuja kuuliza, hivi wewe ni mchawi unaendaga wapi? Unaelewa mtu wa Mungu? Mimi walishanilogaga, waliniloga sawa sawa. Yaani sawa sawa sio kidogo. Lakini baadaye wakawa wanasema mimi ni mchawi. Mwingine anaweza kuita mchawi kwa sababu alishakuloga akakushinda. Akakushindwa kwa sababu nini? Neema ya Mungu ilikuwa juu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inapokuwa juu yako, kama hawa kina Meshaki, wao wenyewe mpaka wanakiri. Nakwambia mimi walishanilogaga kabisa. Mimi nishakuwa na rafiki zangu. Nilipoanza kuokoka kule mimi nasema yule naye kwa sababu labda kaona biashara. Kwa sababu hapana, na mimi ni Mungu alinisemesha. Unaelewa mtu wa Mungu? Na mimi nilihubiriwa kama hivi ulivyohubiriwa, nikatoka mbele, nikapata hiyo neema. Ndio ilikuwa majira yangu, na maana ningepoteza wakati ule. Lakini nilikuwa na marafiki, nilikuwa na ndugu na jamaa. Lakini baada ya kuwa nimeokoka, wengi wakaanza kuniona kama nimeishiwa. Mwingine ukiokoka na kuona kama wewe umepungukiwa, au mwingine anajua labda tunaokoka kwa kuwa tuna shida. Hapana, tunaokoka kwa kuwa tunamjua Mungu wetu na tunamtaka Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haimaanishi wewe kuokoka mpaka umwe. Sio mpaka umwe ndio ukaite mwinjilisti. Sasa mwambie aje aniombee. Hamna kitu kama hicho. Unatakiwa uokoke ukiwa kijana. Mmesikia nyinyi vijana pale? Ngoja niwasogelee. Kuanzia hapa unatoa yule mama na huyu hapa na yule pale. Hawa vijana nyinyi mpaka kule uliovaa kepi. Nisikie. Mungu anakutaka ukiwa hivyo hivyo. Hata mimi nimezaliwa Dabaga hii hii. Unaelewa mtu wa Mungu? Lakini nimemwona Mungu kwenye maisha ya kwangu. Unaelewa? Sikiliza Zabron, uokovu Mungu hanaga mjukuu. Mwambie jirani yako Mungu hana mjukuu. Mungu ana watoto. Uokovu wa baba haukupeleki mbinguni. Unaelewa mtu wa Mungu? Useme mimi babangu alikuwa mchungaji. Mungu anakutaka wewe kama wewe. Akasema nikatafuta mtu miongoni mwao, vivyo hivyo na kwa mwingine. Sikiliza, tukiokoka haimaanishi sisi kwamba wajinga, haimaanishi sisi kwamba hatujui, haimaanishi kwamba tumeishiwa. Wewe unaniona mimi na shida gani? Si nimeokoka? Mimi na shida gani? Kama unene na mimi ni mnene kama ndugu zangu. Kaangalie kina Msilu utawaona. Unaelewa mtu wa Mungu? Lakini nina amani huku ndani. Nina amani wapi? Kwa sababu ya ile neema ya wokovu niliyoipata. Hauwezi kuwa kijana ukawa unaishiishi tu. Kaa na Mungu, utaijua destiny yako. Unaelewa mtu wa Mungu? Unapokuja kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hivi kijana, jioni unaendaga wapi? Sujage unaimba kwaya huko kanisani. Unapoimba kuna wengine Mungu ameweka neema. Huwezi kumuona Mungu mpaka umuimbie Mungu. Unaelewa mtu wa Mungu? Huwezi kumuona Mungu. Sikiliza, sisi ndio tunaosababisha kanisa. Mwingine anasema lile kanisa limepoa, wewe ndio umelipooza. Kwani kanisa ni jengo? Kanisa ni wewe. Wewe sema tuendi kwenye ile kanisa kwa sababu limepoa, sio kweli. Ndio watu wanavyosemaga. Hapana, wewe ndio umepoa. Mizimu ya kwenu haijakuchomoka, ukija kanisani unapooza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaimba kwaya? Tunaanza kuunda saizi hizi hapa. Wangapi wanaimba kwaya hapa? Kwa hiyo hamtaki Yesu, mnamuonea haya. Alisema ukinionea haya simama juu. Anayetaka kuimba kwaya hapa simame juu. Kwaya ya vijana tunaianzisha. Sogea pale mbele. Hatuwezi kukaa kama miskule jamani. Kijiji chetu sio cha hivyo. Kuja hapa. Simama hapa. Mchungaji, unaona vijana wa kazi hao? Mchungaji huyu ana staff kesho kutwa tu. Akisha staff, yani wanaimba wa bibi. Bibi kama yule pale anaimba, kijana amekaa kule. Jamani, ni sawa? Hii si sawa. Sikiliza, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yesu anataka vijana wenye nguvu. Hata Yesu alikuwa ni kijana. Lakini unapoona hivi ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu inaweza kukutana kwenye kwaya huku huko. Unaelewa mtu wa Mungu? Unapomwimbia Mungu, unamsifu, Mungu anakaa kwenye sifa. Mimi siwezi kukuhubiria bila huyu kijana ameimba. Ndio maana unakuta tunaimba, ni utaratibu wa kiroho. Lakini unapokuta kanisa halina vijana, sio sawa. Lakini kanisa Mungu anataka kwanza vijana kama hao. Sio mchungaji akabebe turubai atandike, mchungaji akafanya jamani, tumelogwa. Anaondoka na baraka za watoto wetu zote kama mjui. Unajua anaondoka na baraka zote, anaondoka nazo. Kwa hiyo unachukulia poa, wewe umekaa na mtoto nyumbani, mwambie nenda kanisani. Anapokuja huku yale mafundisho yanamjenga. Ukimwacha huku, baada ya miaka miwili amezaa nyumba ya pili kilabuni. Ataenda wapi sasa? Huku si ndo pa kutokea kilabuni. Kwani wanaenda wapi huku? Si ni kilabuni tu, mbona anapajua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Huku hamna vijana huku. We kule. Kule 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 vijana, sio kule tu. Yesu ana vijana wengi. Kule mbele. Na hapo mnaweka nadhiri shauri yenu. Hiyo ni madhabahu. Itakufuatilia mpaka uzeeke. Vijana wote huko. Huko hamna vijana huko. Wewe unainama chini maana wewe humtaki Yesu, si ndio? Wewe sio wa kitoo, baraka za kitoo usitaki. Kwenda mbele kule. Wewe nenda kule. Tunakaaje? Msipende kuishiishi. Ukiwa na Yesu hivi, mchungaji, kwaya haijatimia hapa. Tukikaa na vijana jamani, hawa ndio wanaoleta nguvu. Tunaangalia wote huko. Yule pale si ndo atakuwa kiongozi wao, yule mwenye shati jeupe. Yule pale yule ndo kiongozi. We kijana una miaka, Yesu anasema mpaka miaka 45. We una uzee gani? Ndio utakuwa una control sasa hawa huko. Inuka tu, hii shughuli inakuhusu. Sio mimi. Huyu hapa huyu, Roho Mtakatifu kanionyesha. Huyu hapa. Huyu hapa ndio kiongozi. Njoo hapa mbele. Mmemwona kiongozi wenu? Mgeukieni, mpigeni makofi. Piga makofi. Pigeni makofi. Kiongozi huyo, mpigeni. Tugeukie huku mbele, wewe unakaa hapo katikati. Sikilizeni. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Mungu anasema kila atakayemtumikia atamheshimu. Hata uwe mzuri namna gani, kama ufanyi cha Mungu. Sikiza, huku duniani usikae kwa hasara hasara. Tafuta chochote ufanye cha Mungu. Ili Mungu akutetee. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu usipofanya cha Mungu, adui ni rahisi. Unaweza ukakaa ukajiona una nguvu, ukajiona hivyo. Lakini mimi nakwambia kuna watu ile Mungu kwamba kukuimba kwako hata shida inapokuja mauti, Mungu anakumbuka mbinguni. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna binti mmoja mchungaji alikuwa anachapika na mauti sana sana. Siku hiyo alikuwa ametegemea, yani kuzimu imemwinulia kwamba apate ajali afe. Lakini tukakumbuka kwamba huyu ni mwanakwaya. Tulichukua nyimbo zake anazoimbaga tu na ile kwaya, tukazipiga, mapepo yalikimbia pale pale. Kwa hiyo mwingine, Mungu baraka zako zimefichwa kwenye kumwimbia. Wote hatutahubiri, sawa watu wa Mungu? Hii kwaya tunaitengeneza ya Kitowo inaitwa nini? Mchungaji, inaitwa Ebeneza. Kuanzia leo ndio hapa Roho Mtakatifu inaitwa Ebeneza, eh? Ipo huko nyingine inaitwa Ebeneza, eh? Ah, basi tutaomba jina lingine. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Aiache ile baki Ebeneza, kumbe ipo. Hii itaipewa jina lingine. Naomba tuimbe wimbo, msiwe na haraka. Mungu anataka kufanya kitu. Bwana uliyewaita. We kijana, imba kwa kumaanisha. Bwana uliyewaita. Halafu naomba kuna mtu ajiripue. Sikilia, nataka tufanye tendo la imani. Tufanye tendo la nini? La imani. Tunamtolea Mungu sadaka juu ya hii kwaya. Biblia imesema hata afanyaye bila Bwana afanya bure. Lengo ni kwamba iadhimishe damu ya Yesu, ili damu ya Yesu iwe juu ya kila mmoja mmoja. Adui asipate vita, asiinue vita akakimbiza yoyote madhabahuni kwa Mungu. Kwa hiyo tutainua sadaka. Kwa hiyo ukitaka kujitolea au mtu mwingine kama unayo, tunainua sadaka nyingine. Hii tunainua kwa ajili ya Mungu. Yaani haiwezekani kanisa ikawa haina kwaya vijana. Namba ngapi? 67 eh? Ni 70.
Neno lako tulijue tena.
Sababu ya maneno yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi mlioko mbele vijana, ambaye hajaokoka nyosha mkono wako juu. Shusha mikono yote chini kwanza. Ambaye hajaokoka nyosha mkono wako juu. Sikiliza, Biblia inasema afanyaye bila Bwana afanya bure. Huwezi kuwa na nguvu za kumfunga wewe mwenye nguvu. Kuimba kwaya ni utumishi mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima Bwana na yeye akutambue, atakuwa shahidi mwepesi. Kwa hiyo mpe Yesu maisha yako ili uweze kumwimbia kwa amani, kwa sababu hii ni huduma. Kama mimi ninavyohubiri na wewe ndio kazi yako, ni huduma yako. Nimekuambia kila mtu ana neema yake. Sikia, na ndio maana leo kafundisha neema, jua hii ni neema iko ndani mwako. Kwa hiyo kama ambaye hajaokoka, nyosha mkono wako juu. Amen. Pige Yesu makofi. Sikiliza, wokovu ni wa mtu mmoja na Yesu, sio wa familia, sio wa kijiji, ni wa mtu. Hata mimi kule kwetu tumezaliwa 10, mimi ndio wa kwanza kuokoka na mimi ndio wa kwanza mtumishi. Toka mbingu na nchi ziumbwe kwenye viuno vya baba yangu, mimi ndio mtumishi, ndio ninayekuhubiria hapa. Kwa hiyo sikuangalia baba yangu anasema nini, sikuangalia wadogo zangu, sikuangalia mama yangu, niliangalia Mungu anasema nini. Kwa hiyo nyoosha mkono wako juu ili nikuongoze hii swala, twende tukaombe mbele za Mungu. Wakati huo huo natamani baada ya hapo tunapokwenda kufanya maombi. Sikiliza, inawezekana ni hapo unapopita ni kwa sababu tu ulikuwa muimbi Mungu kwaya basi. Ndio unachokisikia ndani yangu. Kwa sababu hicho tu hukupata neema. Lakini ukisoma Isaya 50 mstari wa 16a anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, sikuona mwombezi, lakini neema yangu mwenyewe na haki yangu na mkono wangu ndio Mungu kakuletea hii ili akutoe hapo. Amina, mtu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kukuta hapo ulipo una struggle ni kwa sababu tu uimbi. Huo ndio neema ya Mungu yaliyoiachilia ndani yako. Ili uweze kufikia destiny lazima uimbe. Kuna mtu mwingine kama Mungu ameacha hicho, usipokifanya utataabika tu. Hata mimi nilikuwa sitaki kutumika, usifikiri kwa nyepesi, lakini ndio hivi nimefanya, sio kwamba ninataka, ni kwamba neema ya Mungu ilikuwa ndani. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo natamani tutoe sadaka. Hii sadaka naitoa mimi, na mimi namjengea Mungu hii madhabahu. Kwamba hii kwaya ninamwambia Mungu, kama ni wewe ulisema ndani yangu hii kwaya, Mungu nataka afanye kitu kwa huyu mtu aliyoko. Kwa hiyo naomba ni support hii sadaka, sio ya utaratibu wa ibada, ni mimi naitoa. Kwa hiyo utakapotoa sadaka, sikiliza we mama, hata huyo mtoto wako na yeye ni mtumishi wa Mungu. Kama amebeba cha Mungu chochote, atakapofunguliwa huyu wa kwako ametoka. Apandacho mtu ndicho. Mimi namtolea huyu mtu, mimi kama mtumishi namtolea huyu sadaka aliyoko hapa mbele. Kwa hiyo naomba na mwingine aje anisupport. Naomba kikapu, tutatoa sadaka yangu. Tukimaliza hapo tutasali sala toba, tutaomba.
Hallelujah. Oh, Lord. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Antoni, nataka sadaka hapa. Wewe si mwimbaji, sadaka hapa. Panda mbegu, panda mbegu.
Wewe ni mfalme wa
Huyu atakayeshika sadaka yake naomba aje nyuma ya hao watu hapa mbele.
Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Huyo mwenye sadaka aje nyuma ya hao watu hapa. Usitoe kwanza. Usitoe kwanza. Sadaka hatutapeleka kibudu kibudu. Tuna huyu mtu anayekuja hapa, anaitoa hii sadaka, nataka naye apate baraka. Kwa hiyo huyo usisite kumtolea Mungu. Mimi namtolea Mungu, napanda mbegu. Mimi na watoto hao wanne. Na mimi sitaki mtoto wangu aje awe mzururaji, nataka aje akae madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo najua hawa nikipanda mbegu, mimi watoto wangu Mungu atawakumbuka. Kwa hiyo kama na wewe chukua chochote Mungu atakachokupa. Mungu anaangalia moyo, haangalii wingi wa sadaka. Yeye mwenye kukupa mbegu ya kupanda ni huyo huyo Mungu. Wewe chochote ulicho nacho, una watoto bado unazaa, panda mbegu na mtoto wako Mungu atamkumbuka. Anapomgusa huyu, akiimba mbinguni, mbinguni wakifurahi, watoto wako wanaguswa. Nyinyi tulioko mbele, nyosha mikono yako juu. Ngoja tuongoze wa kwanza sala ya toba. Wale ambao hawajaokoka, nyosha mikono yako juu. Yule ambaye hajaokoka, vijana hapa. Na kama kuna mwingine kule hajaokoka, tunamkaribisha. Ataweza kuunga kwa hao watu wa nyuma hapa. Tusije tukakuacha afu tukadaiwa na Mungu.
Kuna mwingine ambaye anataka kumpa Yesu maisha. Nimekuambia kuokoka sio dini mpya. Kama hujaokoka unaweza ukaja hapa mbele. Unaweza ukasogea hapa mbele na mwingine yoyote. Wewe nyosha mikono yako miwili juu, funga macho yako ambaye hujaokoka hapa mbele. Ufuatize tu sala hii. Ngoja nikusaidie kaka. Mheshimiwa mwenyekiti. Ngoja niweke hapa. Funga macho yako na wewe mwingine. Sema, E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakushukuru, umenikumbuka, umeachilia neema niweze kukupokea, uweze kuishi nami, nami niishi nao. Ni kweli kabisa, wewe umesema, ulituma neno na neno hili nimelikubali. Kupitia neema yako ya msalaba nipate kibali machoni pako, ili Bwana ujana wangu, hatima ya maisha yangu ipate kibali machoni pako. Ni katika jina la Yesu ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, ninazikataa katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, futa jina langu kwenye kile kitabu cha hukumu cha shetani, andika jina langu kwenye kile kitabu cha uzima. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, nikuishie wewe, nikutumikie wewe, nikuimbie wewe, sauti ya sifa, sauti ya sifa siku zote za maisha yangu. Mateso, magonjwa, umasikini, urithi wowote usiwe ni sehemu ya maisha yangu. Ukumbuke Bwana, siku hii ya leo nilipojitoa mbele zako, sikuona haya, sikuona aibu. Nawe ulisema hautanionea aibu, utakuwa shahidi mwepesi katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, pokea sifa na heshima na mamlaka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wewe ulioko na sadaka, nyosha mikono yako juu kule nyuma. Sema, E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimekuinulia sadaka hii iwe sababu ya wewe Mungu kunikumbuka, maana umesema apandacho mtu ndicho avunacho. E Mungu uliye hai, umeachilia neema juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu. Sote Bwana, unapowabariki vijana hawa, na mimi Bwana unikumbuke kwa damu ya Yesu. Sauti ya sifa, sauti ya kicheko, sauti ya furaha isipunguke maishani mwangu. Kadri watakavyoimba ndivyo ambavyo Bwana mauti, vilio, huzuni kwenye maisha yangu, kwenye uzao wangu, vizazi vinne havitakuwa wala havitasimama kwa damu ya Yesu. Sadaka hii, damu ya Yesu ishuke, ilambe kila mapooza, kila mauti maishani mwangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amen. Tutoe kwanza hii sadaka afu tutaomba. Wewe ni mfalme wa falme, Simba
Yuda,
Yesu tawala. Sisi kule nyuma tunaweza tukarudi, vijana watabaki ili tuwaombee. Na kama kuna mtu yeyote ana shida alitaka kuja kuombewa, baada ya hawa nitaombea. Kama kuna shida, kuna mtu ana shida alihitaji maombi, asiondoke upesi, tutamwombea. Wewe ni mfalme. Nyosha mikono yako juu, mwabudu Mungu. Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Funga macho yako.
Bakuri andaroboshanda robosiki riko roboshanda robosaka robosaika rimanda roboshanda robosiki. Ndio kwenye ile agano la kitovu, nguvu ya uasi, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite juu ya huyu mtumishi wako, juu ya huyu mtumishi wako, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Roho Mtakatifu, mimina hiyo damu juu ya hawa vijana. Riko roboshanda robosaka rimanda roboshanda robosaika bakuri anda roboshanda robosiki. Kwa damu ya Yesu. Rimanda robo shanda robo saka riko robo shanda robo saka. Ndio hiyo damu, power kwa jina la Yesu. Waachie wa utumishi, ni wa utumishi, ni wa utumishi. Ndio sauti ya sifa, achia hiyo sauti kwa damu ya Yesu. Ribo shaka rimanda robo shanda robo saka riko robo shanda robo saika. Sauti ya sifa, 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 fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa watumishi waachiwe, waachiwe kwa jina la Yesu. Ribo shanda robo saka. Ndio sauti ya kwanza ninaita power kwa damu ya Yesu. Pigwa wewe, you Jezebel spirit, you Jezebel spirit, toka, toka, joka, joka mwepesi, joka wa kuzongazonga, funga macho yako. Ribo shanda robo saka. Ndio hiyo Jezebel spirit, Jezebel spirit, wewe unaiba sauti ya sifa, ni wa utumishi, ni wa utumishi. Bwana ukumbuke, Bwana ukumbuke, ipo sadaka madhabahuni, hamtavumilia huo moto, hamtavumilia. Sadaka iadhimishe damu, toka kwa jina la Yesu. Ribo shanda robo saka robo siki riamanda robo shanda robo saka. Ndio ile sadaka tuliyoitoa, ni ile sadaka. Toka, toka, toka wewe bibi, bibi wa kizazi cha kwanza, bibi wa kizazi cha pili, bibi wa kizazi cha tatu, Jezebel spirit, joka la kuzongazonga, Isaya, pigwa, achia huo utumishi. Ndio hii madhabahu ya Bwana, naita wivu wa Bwana, wivu wa Bwana, toka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ribo shanda robo saka. Ndio waachie, waachie, wakuachie, ndio wakuachie, waachie. Sauti ya sifa, sadaka iadhimishe damu, ipo madhabahuni. Babu toka, wewe babu wa kizazi cha kwanza, ndio babu toka, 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 toka. Na hukumu agano la zinaa, ninalihukumu, ninalihukumu, ninalihukumu. Yule bibi, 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 ndio toka, toka kwa jina Yesu, toka. Ndio wakuachie viuno vyako, wakuachie, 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 toka kwa jina la Yesu. Ribo shanda robo saka robo siki. Ndio waachie huo uchumi, waachie huo uchumi, waachie huo uchumi, waachie huo uchumi. Hiyo nafasi naita position, naita position, naita position, naita position. Nafasi yako iachiwe, nafasi iachiwe. Alisema atakuwa shahidi mwepesi, alisema atakuwa shahidi mwepesi kwa jina la Yesu. Ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wakuachie. Ni huo utumishi, sauti ya sifa. Bwana aliyowaita, Bwana aliyowaita, Bwana aliyowaita kwa jina la Yesu, wakuachie kwa jina la Yesu. Ribo bo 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 bo. Ndio mzaliwa wa kwanza, ni nafasi ya mzaliwa wa kwanza, nafasi ya mzaliwa wa kwanza, nafasi ya mzaliwa wa kwanza, nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Position, position, naita position. Hiyo nafasi ya mzaliwa wa kwanza, ninaachilia damu, ninaachilia damu kwa jina la Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu, uwezo wa damu ya Yesu, power. Achia, achia, ndio achia, ndio achia. Nimesema wakuachie, nimesema wakuachie, nimesema wakuachie, nimesema wakuachie, wakuachie, waachie huo utumishi, waachie ujana wako, waachie nyota yako irudishwe, elimu irudishwe, kibali kirudishwe, nyota iliyozikwa, nyota iliyoibiwa, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Waachie hii nyota itoke kwenye kaburi la babu, itoke kwenye kaburi la bibi, hii nyota itoke. Fanya hivi kwa jina la Yesu. Rikorobo shandarabos, rimandarabo shandarabosai, bakuriandarabo shandarabosai, bakuriandarabo shandarabosiki, rimandarabo shandarabosai, rikorobo shandarabosai, rimandarabo shandarabo. Ndio kile kitovu chako alikopeleka kwenye ile madhabahu, naachilia damu, naachilia damu, utengwe. Ezekiel 16 ule mstari wa 4, kitovu chako kikatwe, kitovu chako kikatwe, kitovu chako. Sauti ya sifa, sauti ya sifa, sauti ya sifa. Bwana ikumbuke, Bwana ikumbuke tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndio hiyo damu, ni hiyo damu, ni hiyo damu.